Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Khalid Salum Mohamed amesema Bodi ya Mapato Zanzibar ZRB ina jukumu la kuhakikisha inaziba mianya ya upotevu wa mapato inayofanywa na wafanyabiashara na baadhi ya watendaji wasio waadilifu. Amesema vitendo hivyo vinafanywa hasa katika uingizaji na usajili wa bidhaa vinavyokosesha serikali mapato mengi, huku wafanyabiashara wakinufaika kwa fedha za umma. Tujiunge na mwandishi wetu.
Akizindua bodi mpya wakurugenzi wa ZRB ametaka kuchukua juhudi kupambana na vitendo hivyo kwa kusimamia nidhamu na maadili ili kiwango cha ukusanyaji kiongezeke zaidi. Amesema serikali imejenga matarajio makubwa kwa bodi hiyo ili kuongeza uwezo wa kuwahudumia wananchi na kupunguza utegemezi wa misaada kutoka nje. Hivyo ni muhimu kwa watakaobainika kwenda kinyume na malengo hayo waajibishwe kwa mujibu wa sheria.
Hitaji matumizi, lakini fedha zenyewe ndio hizo. Nataka pia kupunguza utegemezi wa kibajeti, na nashukuru alhamdulillah, mwaka jana umepungua, natarajia na mwaka huu utapungua, sijajua ngapi, lakini utapungua. Muda ukifika tutaambizana.
Mwenyekiti wa bodi hiyo wakurugenzi Bwana Saleh Sadik Othman amesema moja ya mpango walioweka katika kazi zao ni kusimamia marekebisho ya baadhi ya sheria na kanuni za ukusanyaji wa mapato ili kwenda sambamba bila ya kuwaumiza walipa kodi.
Na tunataka kuona kwamba lile lengo na sera ya serikali ya kuanzisha bodi hii inaendelezwa kwa mafanikio zaidi, ili makusanyo kwa wingi na kuweza kufikia malengo ambayo yanahitajikana na serikali ni kupata matumizi yake ya kifedha.
Katika maelezo yake, kamishna wa ZRB Amur Hamil Bakar ametoa maelezo ya utendaji kazi wa taasisi hiyo huku akigusia baadhi ya matatizo wanayokabiliana nayo. Ni Juma Mbaruk, ZBC.